Rafiki unayenisikiliza, niko hapa kukushuhudia jambo moja ambalo Mungu wa mbinguni anatamani ulifahamu, lakini nikuibie siri. Shetani atamani ulifahamu, maana najua ukilitambua na kulielewa utajua siri kubwa ya Yesu kuja hapa duniani. Hivyo ninakuombea kwa Mungu upate kulielewa. Mungu hatutendei jinsi binadamu wanavyowatendea wenzao. Yeye ni mwenye rehema, mwenye upendo na mwenye huruma. Anasema, mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu, unirudie, maana nimekukomboa. Haleluya Bwana. Ni neno la pekee linalotutia moyo na kutupatia matumaini kwamba Yesu ni mwenye upendo. Ninaupenda sana wimbo huu. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako, nawe ulivyoniita Bwana Yesu sasa naja. Hivi nilivyo si langu kujiosha roho yangu, nisamehe dhambi zangu Bwana Yesu sasa naja. Mungu anasema, maana mimi sikufurahi kufa kwake afaye, asema Bwana Mungu, basi gairini mkaishi. Shetani yu tayari kila mara kutudanganya ya kwamba ahadi za Mungu si kwa watu kama sisi. Anataka sana kumwondolea binadamu kila mwangaza wa tumaini na kila mshale wa nuru, lakini sharti tusimpe ruhusa kufanya hivyo. Tusisikilize maneno yake, bali tuseme hivi moyoni, Yesu alikufa kwa ajili yangu nipate kuwa mzima. Ananipenda mimi, ataka nisife. Baba yangu aliye mbinguni ni Baba mwenye huruma, ni Baba mwenye upendo. Na ingawa ninamtendea vibaya pendo lake, na ingawa nimepoteza mibaraka kwa siku zilizopita, kwa vile anavyonipenda nitaondoka na kwenda kwa Baba na kusema, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Huu ni mfano wa yule mwana mpotevu ambaye huonyesha namna Mungu anavyowapokea wanaokuja kwake. Alipokuwa angali mbali sana, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Utasoma katika Luka 15 mstari wa 18 hadi 20. Hivi nilivyo mimi tu, siwezi kujiokoa, na wewe hutanikataa Bwana Yesu sasa naja. Njoo jinsi ulivyo kwa Yesu, na yeye hawezi kukataa kabisa. Muombe, atakusikia.